Kimsingi maonyesho yanaendelea. Tulianza maonyesho jana kwa ajili ya wiki ya Kagera, wiki ambayo imelenga kuibua fursa za uwekezaji katika mkoa wa Kagera au ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Yaani kubwa tunalotegemea kwa leo ni kupokea wageni kutoka nchi jirani ambazo zinatuzunguka mkoa wa Kagera, unazunguka nchi yetu ya Tanzania. Tuna wageni kutoka Kongo, kutoka Burundi, magavana wa mikoa ambayo inapakana na mkoa wetu wa Kagera. Kunao wafanyabiashara kutoka Rwanda na wafanyabiashara kutoka DRC Congo ambao wanakuja na wenyewe kujionea hali halisi ya fursa katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini kubwa zaidi ni kwamba siku ya kesho tutakuwa na ugeni maalum wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakuja kuzindua rasmi wiki ya Kagera. Pamoja na uzinduzi huo, atafanya tukio la kuzindua investment guide, kitabu kidogo kinachoelezea fursa mbalimbali za mkoa wa Kagera au mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini pia matukio ambayo yanaendelea, yako makongamano ambayo tulifanya jana na mabalozi watano wanaotuwakilisha Tanzania katika nchi jirani hizi, nchi ya DRC Congo, nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Uganda na nchi ya Kenya. Na walikuwa pamoja nasi wakiongea na jamii ya wafanyabiashara wa mkoa wa Kagera na maeneo mengine ya Tanzania katika kuhuisha fursa zilizopo katika maeneo ambayo wanatuwakilisha. Na baada ya maongezi ya jana, imeazimiwa, mojawapo ya maazimio ambayo limechukuliwa na la muhimu kulisema sasa hivi ni kwamba imeonekana ipo haja ya mkuu wa mkoa wa Kagera na uongozi wa mkoa wa Kagera kuungana na jamii ya wafanyabiashara kufanya ziara maalum ya kutembelea katika nchi hizo ili kujionea wenyewe yale ambayo tumepata bahati ya kusikia kutoka kwa mabalozi wetu ambao wanatuwakilisha. Dhamira kubwa ni kwamba hatuna muda wa kupoteza. Muda ni sasa, ni lazima tujikite katika kutumia masoko haya ya nchi ambazo zinatuzunguka takriban watu milioni 190 ili kukuza uchumi wa mkoa wetu, lakini kupitia hapo tukuze uchumi wa taifa letu.
Mheshimiwa, katika moja ya mambo ambayo walitoa mapendekezo jana mabalozi wale ni umuhimu wa kuanzisha masoko katika maeneo ya mipaka, na Kagera kama unavyosema iko mpakani, inapakana na nchi hizo nne na mbili ziko karibu. Labda hili unalizungumziaje, na kama Kagera kupitia hii wiki mkakati wenu ukoje wa kuanzisha hayo masoko?
Nashukuru kwa hilo. Mojawapo ya jambo kubwa nataka tulichukue kutoka hapa ni kufanya Kagera kuwa hub ya biashara ya ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Na ili iwe hub tunahitaji masoko ya mipakani. Na kama nilivyosema, sina mipaka ya ardhini mitatu ya Burundi, Rwanda na Uganda, wacha huwa majini kwenda nchi jirani ya Kenya, lakini pia tunaweza kufikia nchi ya South Sudan na DRC Congo. Kwa hiyo mojawapo ya dhamira kubwa ni kujenga masoko makubwa, kufanya habu ya biashara katika maeneo yetu ya mkoa wa Kagera kwa ajili ya kufikia masoko ya nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati. Kutoka wafanyabiashara watoke hizo nchi waje wafike mpakani na kukuta bidhaa tayari kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa mojawapo ya ajenda tunayochukua baada ya ziara ni kuifanya Kagera kuwa hub kwa kuanzisha masoko haya ya mpakani.
Labda mmepanga hiyo ziara kufanya lini au bado?
Itafanyika wiki ya pili ya mwezi wa 11.